Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, wakimbizi wanaume kambini Kyangwali, Uganda wafanya mjadala wa wazi kuwatetea wanawake. Matumizi ya kompyuta shule ya msingi yapunguza utoro nchini Kenya. Na mashinani leo tutarejea kwenye kumbukumbu za Umoja wa Mataifa kumsikia mmoja wa mashujaa wa haki. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 31 mwezi Agosti mwaka 2021, siku ya kimataifa ya watu wenye asili ya Afrika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo tukianzia nchini Uganda. Wakimbizi wanaume katika kambi ya wakimbizi ya Kyangwali iliyoko magharibi mwa Uganda kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na mamlaka za vijiji katika eneo hilo wamefanya mjadala wa wazi kuhusu hali ya ukatili wa kijinsia inayofanywa na baadhi ya wanaume wenzao katika kipindi hiki cha COVID-19. Pamoja na kutafuta pia namna ya kuzitatua changamoto hizi, wamejadili kuhusu ukiukaji ama upatikanaji wa afya ya uzazi kama anavyoripoti mwandishi wetu wa Uganda John Kibego.
Ni mjadala wa wanaume wakimbizi wakiwemo viongozi wa vijiji katika makazi ya wakimbizi ya Kyangwali magharibi mwa Uganda.
Ongea mwanzo, afya na huduma ya uzazi inalomba kwanza mazingira yawe mazuri. Wanaume wasinyanyase wanawake.
Wanaeleza changamoto kuhusiana na afya ya uzazi na ukatili wa kijinsia pamoja na kupeana mawaidha ya kukabiliana nazo. Ibrahim Katahuka, mwenyekiti wa Block 75, anazungumzia wanaume kushambulia wake zao kama changamoto kubwa.
Juu leo hakuna mwanaume kuhangaika sehemu fulani, kila watu wote wanikaa fasi moja. Chenye mama anafanya cha kuchukiza bwana, saa yote bwana anapiga bibi.
Msikilizaji, si wakimbizi wote wanaotekeleza ukatili wa kijinsia, kwani hapa wanashauriana zaidi.
Unaona mwanaume anashindwa kuprendre responsabilite ya nyumba, mama anaacha mama anateseka na uzazi pamoja na watoto, ni vibaya zaidi. Kubitu burebure kama pombe, kama wayawaya, kama kuzerera ndani ya mwingine, nafaa kuziacha. Mwanaume arudishe akili yake yote juu ya kutafuta kulea jamaa yake.
Ferdinand wa jirani, mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambaye sasa ni mwenyekiti wa Block 34.
Bwana anatoka kule aisha lewa, batoto banamuona banakimbia munyumba, anaonekana sasa simba ya kweli. Nani babwana kabisa wanastahili kupiganisha bana, nani family yote inapata freedom.
Naye Mustafa Rajabu anazungumzia athari za mlipuko wa COVID-19 kwa utulivu wa familia.
Hakuna pesa, manake hakuna kitu. Ndio unaona saa hii sasa ukatili naendelea, maana saa hii shida zinaendelea sana sana tena zaidi juu hakuna kazi na msaada kidogo, msaada mupo kila mwezi inakuwa kidogo. Ndio naangalia maana kila kitu yote kimebadilika kabisa.
Kufungwa kwa shule kama njia ya kudhibiti mlipuko wa COVID-19 kumekuwa na madhara makubwa, ambapo wanaomba zifunguliwe haraka iwezekanavyo, lakini kwa utaratibu.
Watoto walirudia kushule kama iko vizuri. Ukifanya ripoti utakuta watoto wengi wanaolewa wakati hii ya COVID. Wanaoana, wengine wanabeba mimba, wengine wanabakwa.
Pia kumeibuka changamoto nyingi kwa wanawake wajawazito.
Wabibi mingi wanakuwa na shida ya kupasuliwa, kuzaa mpaka apasuliwe, na ile ni vitu ya kuangalia, na hii ni magumu na shida yenye tuko nayo hapa.
Twajira naomba wadau wa kuhudumia wakimbizi kurejesha upya utangazaji wa mitaani kwa njia ya vingamuzi kambini.
Kama tunaikala sasa hivi, kama tuko mudeba, tuko tunaongelea zile mashida. Unajua kama mko mnaongea kuko mwingine mwenye anafichama kule.
Mjadala huu umeandaliwa na shirika la Internews katika ushirikiano na Spice FM, ambao hukusanya taarifa kuhusu changamoto zinazowakabili wakimbizi na kuzipeana na wadau mbalimbali ili zishughulikiwe. Mratibu wa mradi huu ni Bale Leila.
Kuna wadau wengine katika sekta ya ulinzi wa wakimbizi kama vile UNHCR na Alight. Huwa tunashirikiana nao kubaini ni lini huduma fulani zinatakiwa na ni habari zipi wanazohitaji kupashwa kuhusiana na afya ya uzazi na haki zao.
In regard to sexual reproductive health and rights.
Tukisalia Afrika Mashariki, matumizi ya TEHAMA katika kufundisha wanafunzi wa shule ya msingi nchini Kenya yaliyofadhiliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF yameongeza ufaulu wa watoto na kupunguza utoro. Kivipi? Ungana na Lea Mushi kwa taarifa zaidi.
Before the internet installed in the school, we were unable to use the tablet because due to poor network.
Huyo ni James Lokonye, mwanafunzi wa darasa la 8 katika shule ya msingi na Moruputhu nchini Kenya, Akieleza kuwa hapo awali kabla ya UNICEF kuwafungia intaneti katika shule yao, mawasiliano yalikuwa mabovu, lakini sasa ni mazuri na wanaweza kusoma kwa kutumia kompyuta ndogo au tablet.
After installing it, We are able to learn more things. When I learn in tablet, the learning it's easy because we see many things than and learn the class using the textbook.
Anasema akijifunza kupitia kompyuta masomo yanakuwa rahisi kwa kuwa na uwezo wa kuona vitu vingi ikilinganishwa na kujifunza darasani pekee kwa kutumia kitabu, na ana furaha zaidi maana tayari matokeo yake yanaonyesha ufaulu umeongezeka.
So I am happy because I use the tablet, already my grade is improved.
Mwalimu Justus Kingo anasema sasa hakuna utoro kwa wanafunzi.
So now many of them, because they can learn on their own, they can discover things on their own, their attitude has changed greatly.
Sasa wengi wao kwa kuwa wanaweza kujifunza wenyewe na wakagundua vitu wenyewe, mtazamo wao umebadilika sana.
When they have the tablets, the learning becomes more interesting because there are different ways of accessing the same information.
Wakiwa na hizi kompyuta ndogo kujifunza kwao kunavutia kwa sababu kuna njia mbalimbali za kuipata taarifa moja. Unapata kuona hamu ya wanafunzi wengi, mathalan ukiwaambia kesho somo hili tutasoma kidigitali, hakuna hata mtu mmoja atakayekosa shule.
You find the interest of many learners. Like you just tell them that tomorrow we have a digital lesson on this subject, and then everybody will not even miss school.
Naye Andrew Brown, mkuu wa mawasiliano, uhamasishaji na uhusiano wa UNICEF nchini Kenya, anaeleza sababu ya kuwekeza kwa wanafunzi hawa wa vijijini.
UNICEF globally, through our Reimagine Education program, is really trying to make digital learning and connectivity part of the basic package of rights that all children have.
Duniani kote kupitia programu yetu ya kujifunza ya kufikiria upya, tunajaribu kufanya kusoma kwa kupitia mtandao kuwa miongoni mwa haki zao za msingi za kusoma kama masomo mengine kwa wanafunzi wote.
And this is really to bridge the gap that we see between the children who have access to digital learning and those who don't.
Hii itasaidia kuondoa utofauti mkubwa uliopo baina ya wanafunzi ambao wana uwezo wa kupata masomo kidijitali na wale ambao hawana uwezo huo.
And this has been really strongly felt during the COVID-19 pandemic, where those children who've been able to access the internet and continue learning, when those children who've been able to access the internet and continue learning have had less learning loss than those that haven't.
Na utofauti huu mkubwa ulionekana zaidi wakati wa janga la COVID-19, ambapo wanafunzi wenye uwezo wa kupata mitandao walikuwa wakiendelea na masomo wakati wale wengine wakishindwa kuendelea na masomo.
Malengo ya maendeleo endelevu SDGs yanahamasisha kuondoa utofauti baina ya matabaka katika jamii, kuleta usawa pamoja na kuhakikisha watu wote wanapata elimu bila kumwacha mtu yoyote nyuma.
Punde tutaelekea mashinani kumsikia Ralph Bunche, shujaa wa kupigania haki na mkongwe katika Umoja wa Mataifa aliyeshinda tuzo ya amani ya Nobel kwa masuala ya upatanishi. Tafadhali baki nasi.
Ugonjwa wa korona bado ni tishio la afya ya umma duniani. Wanasayansi wamefanya kazi yao, chanjo zimepatikana. Kazi ni kuitikia wito, nenda ukachanje sasa. Epuka habari potofu, kwa kuwa
Kabla hujapatwa na hili janga unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga.
viongozi wameonyesha njia, sasa kazi ni kwako. Hima hima, jisajili ujikinge na korona.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari zilizokuandalia hii leo. Nchini Bangladesh, uhaba wa maji unatishia uzalishaji wa kilimo na maisha ya wakulima, hasa kutokana na kutokuwa na mifumo bora ya umwagiliaji ambayo inasababisha upotevu wa maji. Lakini sasa changamoto hizo zinageuka historia baada ya shirika la chakula na kilimo FAO kuanzisha mradi wa mifumo bora ya umwagiliaji inayotumia nishati ya jua au sola kunusuru wakulima na mazingira, kama anavyosimulia Flora Nducha katika taarifa hii.
Katika mashamba makubwa ya Cox's Bazar, Bangladesh, ndipo eneo ambalo FAO imeweka mtambo wake wa nishati ya jua au sola kwa ajili ya kumwagilia mashamba hayo. Kwa muda mrefu, wakulima katika eneo hili wamekuwa wakitumia mitambo isiyo bora ambayo ilikuwa ikitumia mafuta ya kisukuku ambayo sio tu ilikuwa ikiharibu mazingira na kuchangia mabadiliko ya tabia nchi, bali pia ikiathiri maisha ya wakulima. Lakini sasa FAO kwa kushirikiana na wakulima wameboresha mifumo ya umwagiliaji na uzalishaji wa mazao kwa kutumia mitambo hii mipya ambayo itasaidia kuondoa tatizo la uhaba wa maji, kuongeza uzalishaji wa chakula na kuokoa gharama za nishati, kwani inatumia jua badala ya mafuta. Mohamed Islam, baba wa watoto watatu na mkulima wa biringanya, kabichi na maharage, ni miongoni mwa wakulima waliofaidika na kuwekewa mtambo huu mpya wa umwagiliaji kutoka FAO.
আমাদের অনেক জমিন আগে বাড়তি ছিল, শাক সবজি আর ধান চাষ আমরা করতে পারিনি।
Hapo kabla tulikuwa tunaacha ardhi kubwa ya shamba bila kulimwa, kwani haikuwezekana kulima mboga mboga na mpunga.
এই সোলারটার মাধ্যমে আমরা যারা আগে বাড়তি ছিল এগুলো আমরা আবার আবাদ করতে পারছি।
Sasa kwa mitambo ya umwagiliaji ya sola tumeanza kulima katika ardhi hizo tena.
Kwa mujibu wa afisa wa FAO, mitambo hii ya kutumia nishati ya jua ni ya kuaminika na ni ya gharama nafuu, hususan vijijini ambako gharama ya mafuta ya kisukuku ni kubwa kwa wakulima wengi kuweza kumudu. Rajib Mahmud ni afisa mtaalamu wa misitu wa FAO Cox's Bazar.
Here we have utilized a solar irrigation system which is incorporated with the buried pipe.
Hapa tumetumia mfumo wa umwagiliaji wa nishati ya jua ambao umejumuishwa na bomba lililofukiwa chini.
So the idea was to use this solar irrigation is to reduce the dependence on the conventional irrigation system, which depends on the fossil fuel pumps, and it contributes to the climate change, and also it contributes to the carbon emission.
Kwa hivyo, lengo la kutumia umwagiliaji wa nishati ya jua ni ili kupunguza utegemezi wa mfumo wa kawaida ambao unatumia pampu za mafuta ya kisukuku na unachangia mabadiliko ya tabianchi na uzalishaji wa hewa mkaa.
Fuel pumps, and it contributes to the climate change, and also it contributes to the carbon emission.
Ameongeza kuwa mitambo mingine 7 ya umwagiliaji itaanza kufanya kazi hivi karibuni na kila mtambo una uwezo wa kumwagilia ekari 50 na kuwanufaisha wakulima 100. Kwa sasa umeanza Cox's Bazar, lakini lengo ni kuwafikia wakulima wote nchini Bangladesh.
Na sasa ni mashinani, ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya watu wenye asili ya Afrika, tuna mwenzi Ralph Bunche, Marekani mwenye asili ya Afrika na mweusi wa kwanza kushinda tuzo ya amani ya Nobel kwa shughuli zake za upatanishi wa suala la Israel na Palestina wakati huo alipokuwa katika Umoja wa Mataifa. Hapa akisisitiza kuwa uhuru na amani ni lila na fila, havitengani.
When every man, whatever his race or his color or his creed, whatever his culture or his origin, can walk with full dignity and on a plane of equality with all other men on the great boulevard of
Wakati wowote ule, kila mtu bila kujali kabila lake, rangi yake au imani yake, chochote kile utamaduni wake au asili yake, anaweza kutembea kwa heshima na utu kamili kwenye ndege ya usawa na wanaume wengine wote katika mitaa mikubwa ya ulimwengu huu.
certainly for all peoples who have enjoyed freedom, peace and freedom are inseparable.
Na hakika kwa watu wote ambao wamefurahia uhuru, basi ni bayana kwamba amani na uhuru haviwezi kutenganishwa.
Certainly for all peoples who have enjoyed freedom, peace and freedom are inseparable.
Shukran sana Ralph Bunche, daima utaenziwa kwa mchango wako. Nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu inafahamika kwa HabarizaUN. Hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter kwa jina hilo hilo HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nakutakia mwisho mwema wa mwezi na uwe na mwezi mzuri wa Septemba. Kwa heri.